Wamechoka. Hiyo neno hilo ninalo kwa sababu sasa wenyewe tumepata mabalaa masukosuko kama hiyo.
Yeah.
Hiyo lazima naambiaga. Vita bado zipo maskani ndogo ndogo za watoto.
Leo watoto wadogo tu.
Mimi naambia kwa naambia jiangalieni.
Wewe katika harakati zako ushawahi kuibiwa?
Kuibiwa imo.
Mwizi kaibiwa.
Bonge la dundo, yani nimeenda kununua bonge la dundo laba. Niko tungi nimelewa katika nyumba ya gongo. Na hela ninayo, hela kwenye pumbu, hela kwenye mfuko. Afuta nimetoka shikopa ya kwenda na fulu chauda. Fulu chauda naijua.
Chauda ndo
Jinsi fulani za madoa madoa mabaka baka paka na makoti yake mtumbani hiyo.
ndio ndo chauda hiyo.
Inaitwa chauda. Afuta na bili ngazi ngazi ndani nimenoga na kapelo kali. Chakula tungi mfukoni na hela ya Mwinyi ile shilingi 10,000 ya Mwinyi kama buku ya saizi. Zipo karibuni 8.
80 hiyo.
Hela nyingi. Nisha lewa tungi nini katika nyumba ya gongo nini nimelala ndio watu wakachukua dundo.
Waka
Kala mapene nguo akaniachia.
Du.
Kuamka na magani vipi mabalio akaniambia bwana uko sachi fulani bi fulani ilikuwa bonge la tifu tumetafutana kishenzi yani pasuana kila siku.
Ilikuwa msako ulivyoinuka tu ukamka na msako.
Yani tulipasuana.
Ulimjua?
Swali niambia masela mengine mtu fulani bwana ndo kakusacha. Siku ya pili tunakutana. Dundo na magani lilirudi na mapenzi kadiana kidogo kidogo maisha yakaenda.
So poa. Bwana
Na hiyo nyingine hiyo mshikaji wangu mmoja hiyo ana safari ya Morogoro kaja kuniambia kama leo bwana mimi naenda zangu mkoa katika shughuli ya bibi yangu kule.
tuko
Kwa hiyo itakuwaje tutakwenda? Akamwambia bwana uhakika kwenda sina lakini ngoja. Jumamosi hapa leo ngoja nikazunguruke katika misele yangu. Pengine anaweza hali ngaweza kupata hela. Alizania masiara. Kweli usiku na magari kuruka katika minanda Kagera Magomeni wapi. Wakati kurudi tuarudie zetu hivi Mabibo Luanga Luanga hapa. Nilikutana mgogo Masai sijui Musabucha ile na magari kalala. Tungi lake nje saa 9 tunarudi. Jali kupika fokonyo fokonyo anakumbe na mela mauzo afuta anakishagiza nyama. Piga hela yote ile.
Akustuka.
Kalala kalewa mitaputapu sijui vipi Ruanga kule. Watu shuka zetu hivi namba gani mtaani alfajiri naangalia miela kibao ile kampani yangu kabidi nikawagea ganji. Mwenyewe nikawa na hela karibuni laki na kitu. Tukapo na magari nafuata mshikaji wangu. Oya mimi naenda kubadilisha nguo na magari naendea kutia kiatu twenzetu. Poa. Kweli kweli naambia twende. Mimi niko fresh. Ndani na mwaga maji nini nachukua jaketi langu ya dundo tunatembea amini yani. Tunalipanda abudi lile pale yani amini naambia nauli yote wewe na mimi natoa mimi.
Tunamaliza hiyo.
Yaani tunaingia mkoa saa 4 sijui saa ngapi pale kwao.
Morogoro hapo.
Pale pale naambia twenzetu tutafute banda la goko kama kawaida tukaenda kula morasi. Shughuli inaanza. Picha inakwenda.
Unakunywa pombe sasa hivi?
Sasa hivi shaacha tangu nimwe TB nini sigara pombe nini nini.
Achana nayo muda tu. Vyote utumie. Okay.
Hiyo mwanamke yenyewe na naye kama pambo tu nikiamua siku moja basi.
Na mama mtu yupo.
Kenda kuhangaika sasa.
Akaenda kupambana. Basi brother, mimi nashukuru sana kwa time yako. Mungu akubariki, au sio bwana?
Yeah.
Mimi sisi tunatumia kama kuwa inspire vijana. Yaani maana yake ni kwamba tuamini kwamba unaweza ukawa mtu mbaya alafu unaweza ukabadilika vile vile.
Watu wanasema nakwambia vipi? Shetani akikubua anakuwa malaika au
Shetani muda mwingine mambo yasikiwa mengi sana, akishazeeka na kwa malaika.
akishazeeka anakuwa malaika.
Kwa hiyo bwana, tumekutana na malaika anayefahamika kwa Nduli Idi Amin Dada. Hilo Nduli tumeshaliua.
Sasa hivi hakuna, sasa hivi anaitwa Texas kitambo.
Sasa bwana Texas. Unajua Texas hii ni state inapatikana Marekani bwana.
Huko Amerika, yani kitambo tu ya kitambo.
Ulikuwa unajua hiyo? Unyamwezi ulikuwa mwingi sana zamani.
Sasa una namna gani ile kuna namna gani shikopa la kwenda.
Watu mnang'aa muda wote.
Tia dundo nini tia blue jeans fresh nini beli ngazi ngazi unakwenda mkapelo juu. Angalia kiuo nini, yani unang'aa sasa haina msela chafu chafu nini sijui nini namna gani au kulipa.
Texas hiyo baba. Zama
Safi safi. Yani unakwenda unabadilika hiyo.
unaenda unabadilika. Bana sasa hivi kutoka kuitwa Nduli Idi Amin Dada, mtu balaa alikuwa yani akikutana na wewe pita kushoto apite kulia, la sivyo umeisha.
Mpaka
Sasa hivi anaitwa Texas aka Brother Amini Amin Simba, ambapo tumekuja leo mtaani kwake, tumesikia story kwa kifupi ambayo mimi na imani inaweza pia kukujenga wewe ambaye unafuatilia.
ya.
Kama unajua naye msela, Maisha hayataki hivyo, maisha inabidi upambane, nenda gereji, nenda kwenye maofisi kibao kajifunze ufundi kwa Wachina.
Kwa China huko.
Nenda kwa Wachina huko kajifunze ufundi, upate riski ndogo kwa sababu ndo Mungu amekubariki nacho, au sio?
China huko. Raia amechoka.
Kufanya mabaya raia wamechoka.
Raia amechoka, wanakuwa.
Wakikukuta sasa kukuotea sasa hivi, chekeshi.
Wanakuwa.
Wanakuua. Kwa hiyo mimi nashukuru sana Brother Nduli. Hii inaitwa Metro Media TZ, ni TV online. Mimi naitwa DZ Don David Don aka Mr Newspaper. Anayeshoot ni mwanangu sana Mafoto in the building. Asante sana, tukutane next time. Tutakutana na watu kama hawa, makaka zetu kama hawa, watakuwa wanatu inspire na vitu vingine kama hivyo. Namaliza kwa kusema kwamba maisha ni wewe mwenyewe, na ukitaka kuamini maneno yangu kwamba maisha ni wewe mwenyewe, kanywe sumu uone kama atakufa babako. Kajaribu uone. Chao.
Kuna haya majiko jamani, ni mazuri sana. Yanatumia mafuta kama hivyo, unaweka kidogo tu, unapika chochote na unaweza ukapikia popote, kwa sababu hayatoi moshi wala hayaachi masizi kwenye sufuria. Sehemu yoyote unaweza ukaweka na ukapikia yako ya pleti mbili na pleti moja. Kama hivyo hapo unaona maji yameshachemka, nilikuwa naonyesha tu kama mfano, lakini chochote kinapikwa na kinaiva. Unafunga kama hivyo, ndo unakuwa umezima jiko lako baada ya kumaliza kupika. Alafu sasa baada ya muda kidogo unalifungua ili kutoa nini ile joto joto pale. Alafu joto likishamalizika unaweka kifuniko chake hicho ili kuzuia mafuta yake yale kuenea. Baada hapo.